Kila moja kwa mfano hapa tulipokaa, ukimwangalia MC Jongo ana familia na yawezekana kabla ya kufunga ndoa alianza kwenye mambo ya uchumba uchumba nini.
Ndiyo. Kabisa. Kabisa.
Uh-oh.
Kimcheki bwana Binas pia inajieleza.
Kwani kulikoni jamani?
Iko wazi.
Haihitaji utumie nguvu nyingi.
Mi wasinicheki. Mi wasinicheki.
Yaani wakikucheki wewe tena ndo balaa zaidi kwa sababu uhitaji mambo mengi.
Ndiyo.
Kwani tukimcheki Nana
Oe.
Nana, habari za asubuhi.
Tulia hivyo hivyo. Nakwambiaje Kibe?
tulikubaliana kwamba
Kibe, kuwa makini sana.
Tulia hivyo hivyo.
Nana ndo mkalimani wetu.
Kibe
Hatari.
Asante.
nimekwambia umehama.
Unaijua couple goals.
Couple goals.
Ndio.
Uzungu fulani hivi.
Couple goals ile ya kwangu sasa hiyo.
Sasa leo hii tunadondoka pale nchini Uruguay kwa mwanetu Luis Suarez.
Ndiyo. Hakika.
Luis Suarez ni mmoja kati ya watu ambao atakuwa anajivunia sana hadi hapa alipofika kutokana na kile ambacho kilikuwa kwenye mahusiano yake ya kimapenzi na mchumba wake Sofia hadi kwenda kuwa mwanandoa wake kwenye safari ya kulisukuma gozi la ng'ombe, kwa sababu
Ndiyo. Ndiyo.
Oh, yeah.
haikuwa rahisi. Ni miaka 20 iliyopita. Katika kipindi hicho Suarez alikuwa akifanya kazi za kusafisha mitaa katika jiji la Montevideo pale nchini Uruguay. Baada ya hapo akaweza kukutana, yani kubwa zaidi ya ndoto yake ilikuwa ni kucheza mpira wa miguu, kulisukuma gozi la ng'ombe.
Mpira wa miguu. Gozi la ng'ombe.
Asa kwa msaada wa mpenzi wake Suarez, huyo Sofia, jamaa akaweza kujiunga na klabu ya Nacional.
Ah.
Mara baada ya kujiunga na klabu ya Nacional, lakini bado maisha yakaonekana tough sana. Baada ya mwaka mmoja kutoka ile klabu ya Nacional, familia ya yule mwanamke Sofia wakahama kutoka Uruguay kuelekea Hispania kwa sababu maisha yalikuwa ni tough sana.
Ndiyo. Hatari.
Sasa jamaa ile familia imeondoka tayari na mtu wake ameondoka.
Sofia kaenda.
Sofia kaenda.
Sofia nakuzimia vibaya.
Asa hapo baada ya hapo wakawa wanawasiliana tu, ndo zile wanaziita long distance relationship,
Kwenye barua long distance.
Relationship.
zile ambazo unaongea na simu karibia masaa 5 mpaka ya moto, wewe unazijua hizo.
Hatari sana.
Ah, kwani zinakuaga ni long distance hizo?
Kaka ni usiku kucha.
Nyingine huaga hata sio.
Usiku kucha.
Nyingine inakuwa mmoja kwa Kitisi, mmoja yuko Majengo.
Asa ahadi ya Suarez yawezekana kwenye kufanikiwa ikaja kutimia 2006. Wakati Suarez akipata moja ya timu pale nchini Uholanzi na mshahara wake wa kwanza kutokea pale Uholanzi akilisukuma gozi la ng'ombe, jamaa ikabidi amfate mpenzi wake huko Hispania.
Matumizi mabaya ya mshahara wa kwanza.
Mapenzi yana nguvu sana.
Mapenzi yana nguvu sana.
Akasema bwana, sio kirahisi rahisi namna ambavyo ulinisupport mpaka nikapata shavu pale klabu ya Nacional.
Si couple goals.
Kweli kabisa.
Jamaa ikabidi amfate kwanza mpenzi wake.
Ah, Sofia we. Oh.
Nakuzimia mimi Sofia. We Sofi. Sofi. Sofi nakuzimia. Mtoto mdogo.
Mtoto mdogo sasa 2009 Suarez akiwa ndani ya klabu ya Ajax alifanikiwa kufunga ndoa na mpenzi wake ambaye ndio Sofia.
Yes. Sofia.
Baada ya safari ndefu sana, mara baada ya kusapotiwa sana, maisha yakawa tough.
Ndio. Sana. Ndio.
2009 akafunga ndoa, hadi hivi sasa wana watoto watatu. Mtoto wao wa kwanza anaitwa Delfina.
Ndio. Ah, jina zuri.
Sasa kuna jamaa mmoja akasema hii story namna ambavyo ilikuwa inaenda tangu wameanza, huyo ulionaye ni couple goals au ndo?
Ah,
Ehe.
Muhuri wa moto.
bwana we.